Lakini hebu nikuulize kidogo, changamoto iliyokupelekea usimezi dawa kwa ufanisi ni ipi, ambao ukikaa mtu mwenye akili anaweza kaelewa, da, mimi bwana niliamua nisimezi dawa kwa ufanisi kwa sababu ABC
Changamoto ya kwanza imekuwa zinachosha.
zinachosha.
Cha kwanza ilikuwa zinachosha.
Okay, wakati zinachosha ulizungumza na wanakupa dawa, jamani, hizi dawa mimi zinanichosha, tunatumia njia gani nyingine?
Kwa madokta alikuwa anasema kwa hizo dawa ndio maisha yangu. Kwa hiyo ni
Ndo maisha yako yote. Kwa hiyo hakuna njia nyingine, ikuchoshe utumie, isikuchoshe utumie.
hakuna njia nyingine. Uchoshe utumie.
Kwa hiyo kazi kwako. Kwa hiyo hiyo ndio ikakufanya sasa usitumii dawa ipasavyo kwa kuwa unachoshwa. Changamoto nyingine ni ipi?
Changamoto nyingine ilikuwa inahusika na mambo ya yaani mimi mwenyewe pia unaweza kuwa umekaa ukajisikia sasa, kwa sasa hivi mimi na ugonjwa kitu fulani.
Mbona una sweat, una pressure nini?
Hamna joto. Joto. Kwa sasa hivi mimi na ugonjwa fulani, kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinaninyima raha. Yaani sikuwa na amani, sikuwa confidence.
Yani kwa sababu unajua bwana, mimi nimeathirika, nafsi yako haikuwa huru.
Haikuwa huru.
Kwa hiyo kila wakati inakuzunguruka kwenye kichwa.
Ndio.
Okay. Tokea uanze kula dawa, uliniambia tokea uanze kula dawa ulikuwa na miaka 5.
Ndio.
Hadi leo ni mwaka wa 20 na ngapi? Una miaka 20 na ngapi sasa hivi? Miaka 23 na 4.
24.
Umri wako ni miaka mingapi?
Mimi umri wangu miaka 24.
24. Okay. Kwa hiyo ina maana miaka 10 na kadhaa ulikuwa unaendelea kutumia vidonge.
Ndio.
Ulibadilisha dawa aina ngapi hadi sasa?
Nibadilishe dawa aina mbili.
Aina mbili.
Kwa aina ya kwanza ni vidonge kimoja, ni usiku tu. Kwa aina ya pili ndo nameza vidonge kimoja na huku kimoja na huku kwa.
Ambao umeniletea ni vione, sio?
Nataka kuconfirm.
Okay. Changamoto ipi nyingine ambayo ilikupata katika harakati zako za kutafuta suluhisho?
Changamoto nyingine ilikuwa inanikosesha tu amani.
Nafsi yako tu.